Lile suala la Ngorongoro na Loliondo lina changamoto zake, ni ajenda inayojitegemea. Watu wa Ngorongoro wanahamishwa pale kinyume na matakwa yao. Actually serikali inafanya ubabe kuwahamisha watu wa Ngorongoro, inatumia nguvu. Tunajua kule viongozi wengine wako watu ambao wamepata shida kule na kuna watu wameuawa kule. Na sasa nyuma ya jambo hili kuna tuhuma nzito sana. Nyuma ya jambo hili kuna tuhuma kwamba serikali au viongozi wa serikali whoever, lakini mamlaka wameuza mbuga za Ngorongoro kwa Waarabu, I don't know. Yaani ni kwamba sasa wale wanapohamishwa manake sio makazi yao. Yaani mimi nikiuziwa hapa, mtu akaja nimelala usingizi, mtu akauza hapa, nikaendelea baada ya miaka 3 akaja mwenye hati, nitaondolewa. Kwa wale kuna tuhuma nzito kwamba lile eneo la Ngorongoro limeuzwa kwa wawekezaji. Na kama limeuzwa kwa wawekezaji, sasa wawekezaji si ndio wanaomiliki? Na kama umeuza kwa mikataba ya kimataifa, si wanaomiliki. Kwa hiyo sasa serikali inachokifanya ni kuwatoa wale watu. Sasa hilo ni zito sana. Sasa Lissu alivyokuwa akienda kule ni mwanasiasa, ni mtetezi wa haki, na wale watu wako malaki kule, si wako 300,000, wako laki ngapi kule Ngorongoro kule, wapo wako mbugani wengi. Kwa hiyo sasa serikali inaogopa kwamba huyu ataenda kuunganisha nguvu zaidi, watoke wakatae kuondoka. Kwa pale kilichotokea Ngorongoro sio serikali kuzuia mikutano ya hadhara. Hapana. Kilichotokea Ngorongoro ni serikali kuficha sauti ya wanangorongoro isisikike.
Okay.
Yaani mbona Lissu alikuwa anafanya mikutano sehemu nyingine yoyote? Serikali kuna kitu kiko pale inakificha. Sasa akienda Lissu kule zitaenda kamera, zitaenda nini, itaonekana uchi tatizo pale la Ngorongoro ni nini. Sasa itakuwa ni aibu kwa serikali. Kwa serikali inaficha aibu yake pale Ngorongoro. Kwa sio kuzuia mikutano. Ile ni swala, ni janga la Ngorongoro. Kwa hiyo sasa pale sasa ndio tatizo ni tatizo kubwa. Tulitofautisha la Ngorongoro na uhuru wa mikutano ya siasa. Tuchukulie Ngorongoro kuna janga, kuna tatizo, kuna tuhuma za kuuzwa kwa Ngorongoro na watu wa Ngorongoro hawataki. Kuna tuhuma za uvunjifu wa katiba ya nchi kwa sababu kuna namna ya kuwekeza na kuuza. Kwa hiyo sasa mambo kama yale, sasa serikali sasa imekosa hoja. Sasa ilipokosa hoja ndio wanasiasa wanasema kwamba Ngorongoro sio gereza na Ngorongoro sio wafungwa. Sasa serikali imekosa hoja, lakini serikali ina hoja moja. Ina vyombo vya dola. Serikali ikikosa hoja inatumia vyombo vya dola. Piga mabomu hao, zuia kwenda huko hao. Kwa hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari ukienda pale utazuiwa. Kwa hiyo sio mikutano ya hadhara, ni uhuru tu wa kujanga kule Ngorongoro.
Okay. Asante sana.